Mwalimu wa neno la Mungu kama ambavyo nakuita wewe,
Naam.
japo watu wengi sana unawachanganya, wanashindwa kukuelewa, lakini watakuelewa mbele ya safari.
Ukweli una kawaida ya kuchelewa, lakini huwa unafika.
Au unafika, ila uongo ndio huwa unawahi mapema sana.
Unawahi mapema.
Asante sana. Lengo kubwa ni kutoa taarifa na maarifa na elimu, ama maarifa yana umri, maarifa yana cheo, na maarifa Mwakilembe huwa yanaga dini.
Yes.
Na baada ya wazee wetu kugundua kwamba kizazi ambacho kipo, kizazi kimekufa hiki ambacho hakijitambui, wakaficha baadhi ya taarifa.
Mhm.
Na sisi wachache ambao tumeamua kutumia muda wetu mwingi, tumeamua basi taarifa hizo ambazo wazee wetu walizificha, ambazo hawakutaka nyinyi wakina Mwakilembe na wengine mjue, kwa sababu tu mlikuwa mshaanza kukengeuka.
Mm.
Sasa wakaona wazee watamkabidhi nani maarifa haya?
Mhm.
Basi sisi tupo wachache tumeamua maarifa hayo kuyarudisha tena kwa vijana, kurudisha tena uraiani, watu wapate maarifa ambayo hawawezi kuyapata maeneo ama sehemu yoyote duniani.
Mm.
Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, tupo njiani kutoa kitabu kingine cha 4 hiki ama cha 5 ambacho kinafahamika kama Laana Mwakilembe, laana ya madaraka, alafu pesa na damu.
Mm.
Laana madaraka, pesa na damu. Ukiangalia ndugu zetu Kongo hapo ni pesa tu na damu ndio inachowasumbua na madaraka.
Mm.
Nilikuwa nasoma story moja hapa, nikaniambia kwamba kumbe M23 waliwahi kuingia mkataba na ndugu yetu Joseph Kabila. Joseph Kabila, kipindi Joseph Kabila kwa madarakani, M23 walikuwa wasumbui sana, kwa sababu walikuwa wameingia mikataba na Joseph Kabila, akawa anawalipa M23 wasifanye vurugu, wawe wapole kidogo, wawe watulivu kidogo, anawapa milioni 2 mpaka milioni 5 kwa mwezi, anawalipa M23.
Mhm. Mm. Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu, kitabu hicho kipo njiani cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Watu wawe tayari kukipata ndani ya siku 7 ama kuweka oda zao.
Mm.
Kitabu kipo njiani. Baada ya kutoa kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Wanadamu, kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Sasa hivi tupo na kitabu kingine ambacho kinasema Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Isaya Benson Mwakilembe, baada ya kuzungumza hayo katika mengineyo, vipi huko mliko mnaendeleaje?
Mm. Mimi ninasikia kuwa kijana wetu huyu mzalendo wa Afrika
Nani tena?
Ibrahim, sio Raisi, no, Ibrahim Traore, kwa
Aya, amefanyaje mwalimu?
sababu Ibrahim Raisi basi hatunaye tena, basi Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amina.
Ibrahim.
Lakini Ibrahim Raisi, juzi hapa watu walikuwa wanaona kuna maandamano katika taifa la Burkina Faso, wakashindwa kuelewa maandamano haya ni ya nini. Je, ni kwa sababu tumezoea kuona maandamano watu wanadai haki, lakini sasa ikawa iko tofauti kidogo kwa mtaalam Ibrahim Traore. Walikuwa wanadai haki ndiyo, lakini ni haki ya kutaka Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani. Na sasa taarifa anapata hapa kuwa Ibrahim Traore ameongezewa miaka 5 ya kuendelea kukaa madarakani baada ya kuwa kuna wananchi kwa mazuri na mengi mazuri anayoyafanya kama vile Paul Christian Makonda. Sasa hivi nikasema ngoja nimtafute mchambuzi mkuu naye ajaribu kuniambia, je, jambo hili likoje? Karibu sana.
Isaya Benson Mwakilembe, asante sana. Umemzungumzia hapo Makonda, anafanya kazi nzuri sana. Na tumezoea maeneo mengine watu wanaandamana katika mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga.
Mm.
Na maeneo mengine watu wanaandamana wanalipwa kabisa hela.
Mm-hmm. Mm.
Unalipwa hela ili ukaandamana na mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi. Hii Ibrahim Raisi, watu hawakuandamana kwa sababu wamelipwa hela. Hapana. Watu wanashangaa.
Ibrahim Traore.
Na Ibrahim Traore, ndugu yangu Ibrahim Raisi ametukaa kichwani, sasa ametutoka huyu ndugu yetu.
Ibrahim Traore.
Mwenyezi Mungu akapate kumlinda na kumhifadhi vyema ndugu yetu Ibrahim Raisi kutoka sehemu ya Irani. Majina Mwakilembe yanafanana, Ibrahim Raisi, Ibrahim Traore, alafu wote walikuwa ni viongozi wa soka, viongozi makini, viongozi ambao wamesimamia ukuta ndani ya nchi na nje ya nchi.
Amina. Mm. Mm. Mm.
Yaani Ibrahim Raisi yeye mwenyewe alikuwa anaogopeka ndani ya nchi, walimuita chinja chinja. Yeye alikuwa anamchinja nani, mwalimu neno la Mungu? Sasa kwa Ibrahim Traore yeye pia ni chinja chinja, ila anawachinja watu ambao hawajitambui.
Mm.
Magaidi wako ndani ya Burkina Faso wengi sana wameungana. Magaidi Mwakilembe wameungana.
Mm.
Magaidi hao wametumwa na watu wa magharibi ili watu wa Afrika isawalike.
Unapoona makundi mbalimbali ya waasi, mwalimu wa neno la Mungu, maeneo tofauti tofauti ya Afrika yanalipwa, kuna pesa pale ipo, ili mradi tu Afrika isitawalike. Ni pesa na damu Mwakilembe, ndicho ambacho kinaendelea Afrika, ni pesa na damu, mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo watu waliandamana huko Burkinabe ama Burkina Faso, taifa la Thomas Noel Isidore Sankara. Huyu ndo mwasisi wa mambo mengi, ndo baba yao katika taifa lile, ambaye kwa miaka 4 tu alifanya mambo makubwa, mambo ambayo yalikuwa sio mambo ya kawaida. Na kwa miaka 4 tu ama 5, sasa huyu amevunja rekodi. Rais yeye jamaa Mwakilembe yangu Ibrahim Traore yeye amefanya mambo kwa miaka 2 tu. Miaka 2 tu amefanya na nusu, kafanya mambo makubwa sana. Miaka 2 tu na nusu. Ikafika hatua sasa amevunja rekodi za ndugu yake, za babu, sasa atakuwa ni baba yake, ni babu yake, za baba yake tuseme, babu yake yule tuseme.
Ni baba.
Namzungumzia Thomas Noel Isidore Sankara. Sasa hivi watu wametaka hivi, wanataka aendelee, sababu ilitakiwa akae madarakani miaka 3 tu aondoke. Yaani yeye Ibrahim Traore ameingia madarakani kwa ajili ya kuepusha tu, maana nchi ilikuwa inaliwa, nchi inatafunwa, nchi yaani asema Kilembe, yaani nchi inaliwa. Umeona? Kwa lengo la Traore kuingia madarakani ni ili kustopisha unyamela, kustopisha utapeli wa uhuni ambao unafanywa na baadhi ya viongozi ndani ya nchi, na wazee ndio waliomtuma Ibrahim Traore, bwana ingia, hebu zuia kwanza. Miaka ilikuwa ni miaka 3, baada ya hapo basi aruhusu utawala wa kidemokrasia ama utawala uliozoeleka, utawala wa kawaida uendelee ndani ya Burkina Faso. Nakumbuka mimi kipindi Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, kiongozi huyu wa Zaire miaka hiyo, aliyeitwa dikteta kwa miaka hiyo, alipoingia madarakani 964 alizungumza ya kuzungumza, akasema wazi ya kwamba Kongo imefikishwa pabaya na wanasiasa. Mwalimu, neno la Mungu, kwa wanasiasa wanaipeleka Afrika kubaya sana. Wanasiasa hawa hawatuonee huruma sisi raia wa kawaida, wakina Kajamba nani huku kwetu pakavu kwangu tia mchuzi, hawatuonee huruma mwalimu. Na jiulize mwalimu, sasa vivyo vivyo wananchi wameona wazi kabisa kwamba wanasiasa tukiwakabidhi Burkina Faso, wanasiasa tena wanakwenda kumaliza Burkina Faso mahali ambapo ni shimoni zaidi, tunaenda sasa kutumbukia shimoni. Nakumbuka alivyoingia madarakani pia Adolf Alois Hitler aliwahi kuzungumza ya kwake, akasema kwamba siasa ni kupoteza muda, siasa is just a wastage of time, ni kupoteza muda. Wanasiasa wote ni wahuni, watapeli na wezi. Alikuwa ni mtaalamu huyu, sio mwingine Adolf Hitler. Sasa Traore ameongezewa miaka mingine 5 baada ya wananchi kuandamana na viongozi wakasikia maoni ya wananchi wao ambayo ni mema katika kuishi, ni mema katika ya kwao wao wenyewe. Mwisho wa siku wakaona wazi basi, bunge likakaa, jeshi likakaa, wazee wakakaa, na vijana pia wakakaa. Basi katiba ikabadilishwa ile kidogo tu, katiba ikabadilishwa kidogo tu, basi kumwongezea muda Ibrahim Traore kwanza na kazi kubwa ya kufanya, tufikishe kwanza, tufikishe kwanza unapotufikisha. Ulisema Traore analipwa mshahara wake ule ule wa kapteni. Ulisema Traore hachukui hata chembe chembe ya mshahara wake wa kama rais.
Hapana. Hapana.
Traore huyu ndo ameleta matrekta hayo uliyosema, water pump zile uliyosema, na mambo mengine kadha wa kadha, pikipiki ulizozisema, na kupunguza mshahara kwa wanasiasa hawa wapuuzi, akapeleka kwa watu wengine wa kawaida. Yaani wanasiasa mmekaa bungeni mnapiga kelele na walipo mshahara mkubwa, alafu wafanyakazi wengi ndani ya nchi walipo mshahara ambao ni mdogo. Kwa akapunguza kwa matajiri akapeleka kwa maskini. Ibrahim Traore kabisa huyu.
Na nikukumbushe Mpoki, nikukumbushe kuwa wanalipwa hela nyingi kwa kusema ndio au hapana. Yaani amekaa pale yeye, inaletwa hii ndio hapana, analipwa mamilioni ya hela, lakini kuna mtu huku anapambana na mtoto, mwalimu wa shule pambana na mtoto mpaka ujinga umtoke kichwani. Kuna dokta anapambana na mgonjwa mpaka apone, na watu wengine pia vile vile. Kwa hiyo ndio hiyo sasa, yeye akasema hapana, Hii akapunguza kwa hawa wanasiasa hao kwa 30%, alafu wafanyakazi wa chini akawaongezea mishahara kwa 50%. Lakini ukiachilia mbali hiyo pia na kodi pia kapunguza, kaondoa kodi kwenye mambo mengi hapo Burkina Faso, ili pia hata mwananchi wa chini naye aweze kunufaika ambaye sio mfanyakazi.
Kwa hiyo huku wanaitikia tu ndio. Kwa huku kazi yao bungeni wao ni ndio hapana.
Sasa wabunge ndugu yangu, kwani
Na kwa wao ni ndio alafu hapana. Ndio kazi wanayofanya. Ndio alafu hapana. Mwalimu, neno la Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku basi wazee walivyokaa na jeshi likakaa na vijana walivyokaa wakaona Ibrahim Traore basi.
naam.
Na kumbuka vile vile hakutaka pewa cheo kingine jeshini. Unajua kuna ile kitu kama huku daktari unajua huku Afrika maeneo mengine kidogo washakutunuku tayari.
Yes.
Wewe ni profesa kidogo, wewe sasa ni daktari wewe. Wewe kidogo mara tuzo hii hapa. Acheni mambo ya ajabu.
Kwa hiyo ingekuwa tofauti kwa Traore.
Waacheni mambo ya ajabu. Acheni mambo ya ajabu. Mungu hapendi mwalimu neno la Mungu. Kwenye story moja kwenye kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni, samahani mwalimu, mwanzoni kabisa ukurasa wa kwanza, kama kuna mtu na kitabu hicho anaweza akafungua ukurasa wa kwanza. Warumi miaka ya nyuma wakiwa wanampa mtu cheo, wanampandisha cheo mtu, sawa mwalimu, alikuwa anaitwa mfungwa mmoja, wale wafungwa walikuwa wanaitwa Orega. Wafungwa wale walikuwa ni wafungwa maarufu na ni manyampala kwenye magereza yao. Sasa kipindi cha sherehe za kuwapa watu vyeo vikubwa vikubwa, mfungwa Orega anaitwa, anapewa ile taji, anaambiwa anaenda kamvishe yule jamaa cheo Orega. Sasa yule mfungwa baadaye na Orega, maana ya Orega ni nyota, naomba nisizungumze sana, nyota inayochomoza. Sasa baadaye yule Orega ambaye ndo nyampala wa magereza yote ndani ya Roman Empire, anaenda anamvalisha taji yule kiongozi, alafu anamnong'oneza kwamba jirani na jirani anasikia, anamnong'oneza, anamwambia kwamba mbali na kwamba wewe ni kiongozi, mbali na kwamba tumekupa cheo hiki ambao tumekupa hiki cheo, sawa, kumbuka wewe ni binadamu, kufa kwako ni lazima, na kufa utakufa tu. Usije ukapata hiki cheo ukajifanya wewe ni Mungu, ukajisahau, kakanyaga watu, kandamiza watu, uwa watu ovyo bila sababu za msingi. Kufa utakufa tu. Omo honto, omo honto. Mwalimu wa neno la Mungu, huyu Captain Ibrahim Traore walitaka wampe cheo kikubwa sana.
Ndio.
Alisema hapana, cheo changu hiki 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 kinanitosha, hiki kinanitosha. Vyeo nyie baki navyo nyie, vyeo havina maana. Cheo likubwa, kazi tu, mtumbo mkubwa, kazi wewe ni ndio tu, cheo kikubwa, mtumbo mkubwa, kichwa kikubwa, akili za mende, kujitambua, ujielewi, uwizi mtupu. Hao wote Mwakilembe, hiyo ni laana. Wote hao wanakufa vifo vibaya sana. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Nashukuru bwana, lakini pia kidogo tu kama sekunde kadhaa, Assimi Goita naye ameongezewa muda mali,
Assimi Goita hajaongezewa muda.
au yeye bado muda wake?
Assimi Goita hajaongezewa muda, lakini yeye kama yeye mwenyewe pia, yeye kama yeye, maana yeye nadhani sema ni miaka 5 nadhani wao.
Okay.
Wao ni miaka 3 mpaka miaka 5. Na usifikiri kwamba Assimi Goita Mwakilembe, yani ngoja Mwakilembe, Assimi Goita sawa, dogo wa Chad yule, sawa.
Mahamat.
Haya, uje kwa huyu Traore mwenyewe, sawa. Hawa madogo watatu, hawa madogo hawa watatu hawa. Yuko yule huyu aliyokuja juzi hapa kina Sonko na mwenzake Fae, sawa.